Hilo sanduku ulilolibeba linalindwa, huwezi kufika nalo popote. Na kutokana umepoteza damu nyingi za marafiki zako, nitakupatia kinga. Hii kinga itakusaidia na hizo mali utatumia maisha yako yote.
Karibuni sana, jisikieni nyumbani, karibuni sana.
Asante, usijali.
Asante sana.
Kwa majina naitwa Edgar Renatus Kretus, ni mwandishi wa habari kutoka Madoka TV. Nipo na mwenzangu atajitambulisha.
Kwa majina naitwa Enoch Shija, ni mwandishi wa habari.
Karibu.
Yeah. Sisi tumekuja hapa, tuna mambo machache ya kuzungumza na wewe. Wewe ni mwanamke pia unasaidia makundi mbalimbali ya watu, walemavu, watoto yatima pia na wajane. Je, ni kwa nini umeamua kufanya hivyo?
Kama unavyojua kutoa ni moyo, sio utajiri. Kwa hiyo nafurahi na najisikia furaha kutoa kwa watu wasiokuwa na yaani wasiojiweza. Kwa sababu mimi nalala pazuri, naamka pazuri, haimaanishi kwamba na wengine pia wawe hivyo hivyo. Kwa hiyo inabidi niwafikirie pia na wao.
Okay, ni changamoto gani ulioipitia kupata hii mali?
Changamoto ni nyingi, ikiwemo kutengwa, kuachwa, kutelekezwa, maisha kuwa magumu, kwenda juu kwenda chini. Lakini changamoto kubwa haswa nilopitia ni hii.
Dada, dada, samahani mara moja.
Bila samani.
Ah, samahani, naitwa Manyota.
Naitwa Linda.
Wewe ni mwenyeji maeneo haya?
Yeah, mimi ni mwenyeji kiasi.
Ah, nimekuona tangu unakuja. Kiukweli wewe ni mzuri, umependeza.
Nashukuru.
Ah, kiukweli Linda, nimevutiwa na wewe.
Hivi Linda, wewe una akili sawa sawa wewe? Nakuuliza, una akili sawa sawa? Yaani toka muda huo ndio sasa hivi unarudi, mama mdogo, mama anaendeleaje? Hivi mimi unanichukuliaje wewe? Nakuuliza, unanichukuliaje?
Mdogo, nimechelewa bahati mbaya, sijakusudia.
Yaani unavyofanya kama nyumbani hujaacha kitu chochote kile au hujamwacha mama yako kama anaumwa kweli? Haya.
Nisamehe mama mdogo, haitotokea tena. Nilikuwa tu nimechelewa kidogo.
Yaani kama utanisikia mimi nimeongea tena sijui. Naomba Mungu dadangu apone.
Mama anaendeleaje lakini?
Kama unavyomuona.